Kuna mtu uko hapa lakini una jambo unataka kumshauri, naona kama mzazi unataka kumshauri lakini una hofu. Unataka kumshauri lakini una hofu, atanielewaje? Au unaogopa kama mzazi, unaogopa kwa sababu ni mzazi, lakini kuna kitu. Ngoja nikwambie, sisi ni watoto tuliozaliwa. Kuna watu waliotuzaa waliotuzidi umri, lakini kuna wakati mwingine unaweza ukawa na kitu unataka kushauri, lakini ni kama unaogopa, unasema itakuwaje? Haleluya! Njoo nikuombea hapa, nikupe mkono alafu nikwambie nini cha kufanya, kwa sababu ni Mungu anataka kutumia kwenye hilo eneo. Una jambo lakini unahofia. Pigie makofi Bwana Yesu. Ongeza tena makofi. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Ndio tunamaliza hivyo. Unafikiri uponyaji ndio unaendaje? Huyu manake ana kesi na kesi hiyo amekuwa nayo, lakini mimi nataka tu nijue kwamba kweli ana hilo jambo anataka kushauri, lakini ana mashaka. Haleluya. Mimi niweke mkono nimwambie nenda, ni Mungu aliyekuweka hapo ili usimame. Haleluya. Nataka kujua tu ni kweli una jambo ambalo unataka kushauri mzazi, lakini unajiuliza naanzaje, ninamalizaje?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hilo jambo la kushauri ni mzazi wangu wa kiroho ambaye ni baba. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Ndio mimi ninalo mwenzenu. Haleluya. Haleluya. Ninalo mwenzenu. Haleluya. Haya, sawa. Nashukuru uzuri nimelipatia madhabahuni.
Na nilikuwa nashindwa nianzeje.
Na mimi ndio basi nimekwambia ubaki. Kwani sijakwambia wakati nakuombea? Useme tu sijakwambia ubaki.
Umeniambia.
Sasa vimekamatana kwenye ulimwengu wa roho. Haya, mpe huyo. Karibu.
Bwana Yesu
Sawa, wewe tutamaliza. Tumaliza baada tutakaa. Songea.
Bwana Yesu
Amina, fanya tu amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna mambo natamani nimwambie mzee wangu.
Mzee wako. Ila sasa unaona itakuwaje?
Sasa nakuwa nawaza sana namwambiaje.
Aha. Bwana Kristo sana. Jamani, nisikiliza nikwambie, unaweza ukazaa ni mtoto anakuwa, lakini anakuwa na vitu anatamani, lakini anasema itakuwaje? Sasa huyu amekuwa akitamani, Mungu anathibitisha anachokiwaza kiko sawa na anatakiwa akifanye. Mimi ninachotakiwa ni kumwekea mikono na kumwombea Mungu ampe hekima ili aende akamsaidie kukaa na kuzungumza na nani? Na baba yake. Bwana pesa sana. Bwana pesa sana. Haleluya. Haleluya. Njoo hapa. Tunaomba. Yaani unapokea ujasiri. Alafu ukishaenda utakuja tu kuniambia mimi sitaki kujua mazungumzo yenu. Nilienda nikakaa tukazungumza, tunamshukuru Mungu ni mwema, kuna mwafaka tumeufikia. Sawa? Haleluya. Hivyo mimi sitaki kujua nini. Haleluya. Baba, nakushukuru kwa uaminifu wako. Wewe ni mwaminifu, unatenda yaliyo makuu. Nami naashiria nguvu yako na uwezo wako juu ya kijana huyu anapotoka mahali hapa kwenda kwa baba yake. Baba, hekima, maarifa vikawe juu yake. Baba, kamtangulie, mpe nafasi na yale atakayozungumza Bwana ukazungumza wewe, na kila ambacho Bwana anatumainia akipate baada ya mazungumzo hayo kutoka kwa baba yake. Baba, kikawe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na iachilie hekima juu ya mtu huyu ikawe ndani yake katika jina la Yesu Kristo. Baba, nimeomba, sema amen.